Ratiba lazima uwe unaifahamu. Unapoamka asubuhi, lazima uambie ubongo wako kwamba leo siku ya Jumatano saa 2 usiku nitakuwa na personal study na nitaanza kujisomea somo la Kiswahili. Hizo ni taarifa ambazo lazima tuutaarifu ubongo asubuhi sana. Uambie leo saa 2 nitakuwa na somo la Kiswahili, saa 3:30 nitajisomea somo la jiografia. Lakini usiishie kutambua somo tu, tambua na mada ambazo utazisoma kwenye somo husika. Uambie ubongo kwamba leo saa 2 kamili nitaanza kujisomea Kiswahili na nitakuwa ninasoma mada ya sarufi. Tuko pamoja eh? Ubongo lazima utaarifu mapema. Ndio maana ya kuwa na active timetable. Sasa tukiulizana hapa na hatuna muda huo kwa sasa hivi, wewe leo usiku unaanza kujisomea saa ngapi? Kuna watu wengine hawajui ni saa ngapi wanaanza kujisomea. Kuna wengine hapa hatujui hata ni somo gani tutajisomea usiku. Kuna wengine hatujui ni sehemu gani ya mada au chapter tutaanza kujisomea. Unaposoma bila kuwa na ratiba, unapoamka asubuhi usiutaarifu ubongo wako kwamba una somo fulani unasoma. Jioni unapokurupuka ukaanza kusoma bila kujua ni mada gani unaanza nayo kusoma, hiyo tunaita ni usomaji wa ajali, accidental reading. Hamna mtu anayejiandaa kupata ajali. Ajali inatokea ghafla. Kuna wanafunzi ambao mna tabia, mko shule za bweni huko, mwalimu wa zamu akipita unakimbia kama umeme kuchukua daftari kwenye mfuko wako na unaliweka pale juu. Mwalimu anakukuta unajifanya unasoma, kumbe hausomi. Hiyo inaitwa accidental what? Reading. Lazima tuwe na maandalizi ya kusoma. Mwanafunzi ambaye anatumia muda mzuri wa kujiandaa atajua daftari langu liko sehemu fulani, kitabu.